Mzee, unafanya nini hapa kituoni wakati huu?
Ninasubiria timu yangu ya Yanga inatoka zake Tunisia inakuja hapa Tanzania.
Pole sana watani, mtani wangu. Pole sana mtani wangu, pole sana.
Kwa nini? Kwa nini unanipa pole wakati hata nyinyi pia mlipigwa huko mnakotoka? Gini.
Da, kweli mzee, maana wale jamani noma yani, lakini ila nakwambia kwa Mkapa hatoki mtu yani, kwa Mkapa hatoki mtu, tutawachakaza balaa.
Ni kweli sinasikia hata mama hapo ameandaa kitita kikubwa sana, kwa hiyo inabidi hapo wachezaji wetu wa nchi yetu wapambane kwa hali na mali ili waweze kufanya vizuri, wapate mpunga wa maana.
Ni kweli mzee, unajua mama anaipenda sana nchi yetu na pia anapenda sana wachezaji wetu wafanye vizuri kimataifa. Unaona bwana, hata mimi timu yangu imefanya vibaya, tumefungwa moja, lakini wakija hapa kwa Mkapa lazima tuwabonde kisawa sawa, wao lazima tuwabonde sana.
Ni kweli, lakini tuombee dua tu, Mungu awajalie wafanye vizuri, wapate washinde yani wafanye vizuri zaidi, wapate max amini yani sina mengi ya kuongea, tusubiri hiyo weekend ijayo itakavyowachakaza.
Mzee, naona nashuka na kigugumizi. Mi timu yangu ngangali. Lakini kwa sababu ni kwa maslahi ya taifa, tuombeane tu dua tuweze kufanya vizuri kipindi hiki, na hiyo timu ya wewe TP Mazembe na mimi nitakavyocheza hapo na hao Raja Casablanca kutoka Morocco. Nina imani tutafanya vizuri, tutafunga magoli mengi. Yaani kwa Mkapa hatoki mtu.
Kweli kijana wangu, kwa Mkapa hatoki mtu, tutawachakaza mwaka huu. Au TP Mazembe wanajifanya miamba hapo, lakini sisi tutaing'ofoa ng'ofoa na tutapata hizo zawadi alizotuahidi mama. Ila sasa poa, tuondoke bwana.
Sawa mzee. Haya mzee, Mungu akipenda. Naona gari ndio ile inakuja. Bye.